Kwenye maisha chuki huwa haijengi hata kidogo, na miongoni mwa kitu ambacho tunasisitizwa sana kutokiweka moyoni ni chuki, kwa sababu kiuhalisia hakuna binadamu yeyote yule, hakuna mtu awaye yeyote ambaye alifanikiwa kwa kubeba chuki ndani ya moyo wake. Wanasema hata kama mtu anakuchukia kiasi gani ama amekuudhi kiasi gani, hutakiwi kubeba chuki itakayodumu katika maisha yako, kwa sababu mwisho wa siku wewe ndio unayekuwa mtumwa na wewe ndio unayeumia zaidi. Yeyote aibebaye chuki ndiye mwenye maumivu zaidi kuliko anayechukiwa, kwa sababu kuna wengine ambao unawachukia hata hawafahamu kama unawachukia. Ndio kitu ambacho kinazidi kumshushia heshima, hadhi na nguvu yake H Baba, kwa sababu ni kama tayari amebeba chuki ndani ya moyo wake, kitu ambacho hakijaondoka kabisa kwa Harmonize. Kwa nini amebeba hili na kwa nini nasema amebeba chuki? Tuende sambamba katika hii video na utashangaa juu ya hiki. Unasema hater bwana ni mtu ambaye atachukia kila unachokifanya, haijalishi kina mlengo gani, kipoje, kina maana gani, yeye bado atachukia tu kwa sababu amechagua kukuchukia. Na tunasema mtu yoyote ambaye anaamua kukuchukia si lazima awe na sababu. Wakati mwingine anaweza akakuchukia hata pasi kuwa na sababu ya msingi. Ndicho ambacho kimejitokeza kwa H Baba. Of course ni aibu kwa msanii mkongwe mwenye nguvu, mwenye ushawishi, lakini pia mwenye nafasi ya kushauri vijana wengine kuingia kwenye chuki ambazo hazina maana kabisa. Ikumbukwe moja kati ya watu ambao walikuwa ni mkono wa kuume kabisa wa Harmonize enzi hizo alikuwa ni H Baba. Amemsupport mara nyingi, alimtengenezea tuzo karibia mbili, zote amesema atamkabidhi kwa sababu ni miongoni mwa wasanii ambao alikuwa anawaheshimu, anawapenda na alikuwa anaamini kwamba wana uwezo mkubwa wa kufanya vizuri. So baada tu ya kupishana ndipo changamoto zikaibuka, kupishana, kukosana kukaibuka, kukawa na mambo mengi sana ambayo kwa namna moja ama nyingine si rafiki, si mazuri na kamwe hayakuwahi kuwa mazuri. Sasa baada ya yeye mwenyewe H Baba kudeclare, kukubali kwamba hawezi kuwa pamoja na hawezi kuendelea kumsapoti Harmonize, ameendelea kutengeneza chuki na kuhamia upande wa pili wa WCB. Juzi hapa Harmonize ameshinda tuzo, alimkejeli, alimkashifu kwamba ameshinda tuzo kwa sababu ya uchawi. Akatangaza kwamba amepata mpenzi mpya, ameingia kwenye mahusiano, akasema huyo alikuwa ni mpenzi wake yeye, na Harmonize ndiye ambaye anaenda kumuiba na atamshawishi Fiona amfilisi Harmonize. Sawa, Harmonize katoka Marekani kaingia Australia, akawa anafanya mazoezi ya kawaida kama kijana kwenye basketball. Sasa bwana, kwa nini bwana H Baba asichukue video hiyo na kuiweka katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika ujumbe ambao kiuhalisia ndio unaonyesha chuki ya kila anachokifanya Harmonize. Naomba nisome kama alivyoandika caption ambayo ya video inamuonyesha Harmonize akifanya mazoezi ya basketball, na kaandika hivi: tafadhali Nyadundo, usituaibishe tukaonekana wote hatujui kucheza basketball. We hujui kucheza basketball, tafuta mtu akufundishe, acha ubishi. Unacheza netball, unarusha kinetball, mchezo kama hujui jifunze. Hata mziki ulifundishwa na Lion, kwa maana ulifundishwa na Simba. Huo mchezo ungefundishwa na Mheshimiwa Temba. Tatizo ubishi na ujuaji. Unajiaibisha, unavimba wakati hujui kucheza basketball. Tulia wazee wa mikuno, njooni mwelekezeni Nyadundo jinsi ya kucheza basketball. Ni mchezo mzuri, una utaratibu wake, namna ya kurusha mpira, kudunda mpira. Fuatilia posti ya pili uone unavyorushwa mpira. Ukweli unauma, msema ukweli na sepa zangu. Umeona? Utakuja kuona ni aina gani ya ujumbe huu. Alafu ukiangalia wewe ni brother kabisa na ni mtu ambaye ni mtu mzima by the way. Ngoja nirudie hapa, kuna kitu ambacho kimenifurahisha kidogo hapa. Nasema bas, hujui kucheza wewe, hujui kucheza basketball, tafuta mtu akufundishe, acha ubishi. Unacheza netball, unarusha kinetball, mchezo kama hujui jifunze. Hata mziki ulifundishwa na Simba, kwa maana Diamond Platnumz. Huo mchezo Ungefundishwa na Mheshimiwa Temba. Tatizo ni ubishi na ujuaji. Unajiaibisha, unavimba wakati hujui kucheza basketball. Tulia wazee wa mikuno, njooni mwelekeze Nyadundo jinsi ya kucheza basketball. Ni mchezo mzuri, una utaratibu wake, namna ya kurusha mpira, kudunda mpira na kufuatilia posti nitakayokuwekea. Yani posti atakayoiweka yeye ya pili ndio itamuonyesha Harmonize kwamba ni kwa namna gani yeye bwana H Baba, H Baba mwenyewe yeye ndo anajua namna ya kudribble mpira, namna ya kucheza basketball na mambo kadha wa kadha. Swali ni je, namna ambavyo alikuwa anafanya haya mazoezi ya Harmonize yanamwathiri vipi H Baba? Ni swali ambalo ni muhimu sana kujiuliza. Lakini hata kama halimwathiri H Baba, je, ina athari gani kwa basketballers wengine? Kwa mfano, let's say labda yeye hajavutiwa na hiki ambacho bwana Harmonize amekifanya. Je, kinaathiri nini Tanzania? Anasema atatuaibisha, tunaonekana Tanzania wote hatufahamu basketball, kitu ambacho ni kweli. Tanzania basketball si mchezo wetu na si asili yetu, kwamba labda ni mchezo ambao una nafasi kubwa sana Afrika Mashariki. Tunafahamu sisi angalau mchezo ambao una nguvu sana ni mpira, by the way, wa miguu. Lakini pia kwenye mataifa kama ya magharibi basket ndio inakuwa na nguvu sana, na wao pia hata football ama wanaita soka wao pia na wao kwao haina nguvu sana, ingawa wanafanya vizuri vile vile. Sasa sijui imekuwaje, imekuja kuzalisha mpaka watu waliomfundisha muziki, kwamba Diamond Platnumz alimfundisha muziki ndio maana akajua. Kwa akamtafute Mheshimiwa Temba, of course Mheshimiwa Temba ni mzuri kwenye kikapu, amfundishe Mheshimiwa Temba, amtafute Mheshimiwa Temba, amfundishe kikapu ndo akafanye mazoezi. Wakati ni vitu ambavyo nadhani alifanya, alienda kwa sababu ni mtu ambaye anapenda mazoezi, ni mtu ambaye anapenda mwili wake kushughulisha muda mwingi, ni kitu ambacho anapenda kutoka moyoni. Iweje leo hii ndugu yetu bwana H Baba, bwana H, H kama H, unaenda kumwelekeza, unaenda kumsema ama kuzungumzia ugumu ama ubora wa basketball wakati yeye ni msanii, si mcheza basketball kwamba labda anaenda kushindana. Na ndio maana tunasema chuki wakati mwingine haichagui, kwa sababu mwisho wa siku Harmonize anacheza basketball kama zoezi, si kwamba anaenda kufanya ushindani ama anataka kusajiliwa na timu ya kikapu. Yeye kazi yake ni muziki ambao unahitaji pumzi, kwa ameenda kwenye basketball ili atengeneze pumzi, awe na uwezo wa kudribble flash, awe na uwezo wa kutengeneza mapafu yake sawa, ili akipanda jukwani kwenye kutumbuiza basi pumzi iwepo. Sijui, labda mimi nimeelewa vibaya. Ndugu mpenzi mtazamaji, unaweza ukawa na uelewa zaidi juu ya hiki ambacho amekizungumza H Baba na video ambayo ameiposti ya Harmonize akifanya mazoezi ya basketball. Acha comment hapo chini na uniambie umeelewa vipi na ni kipi ambacho unahisi H Baba kinamsumbua. Usisahau kusubscribe na kutana on notification, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki. Instagram Hatua TV, Facebook Hatua TV.